Ni kundi la watumbuizaji misibani waitwao Nana Otafrija, wanawatumbuiza wale wanaoomboleza. Densi zao wakiwa wamebeba jeneza hushangaza ulimwengu. Video zao zimetapakaa mitandaoni.
Anytime you go on the field, conveying the deceased to the church or to the cemetery,
Kila ukienda msibani, kanisani au maziarani, unakuta familia na jamaa za marehemu wanalia, na mimi huhisi vibaya na huhuzunika, kwa nini walie? Ndiyo sababu nilianzisha densi kuwatumbuiza.
Analyze myself in bringing the dance, initiating the dance to it so that I'll cheer them up.
Hiyo ilikuwa miaka 15 iliyopita. Siku moja Aidoo aligundua kwamba matembezi ya waliobeba jeneza kwa huzuni yaliongeza majonzi zaidi matangani. Kwa hivyo alianzisha kundi la Nana Otafrija kucheza wakibeba jeneza. Kufuatia umaarufu wa densi zao, familia nyingi hutafuta huduma zao kuwapa wapendwa wao walioaga densi ya mwisho.
We have an album also here that the client is able to choose from when he's in our premises. He's going to choose the attire that he or she wants us to wear for the occasion.
Tuna albamu ya picha hapa ambayo mteja anaweza kujichagulia. Mfano, anataka tuvae vipi?
And I think this week, the client requesting has chose a Scottish wear.
Mteja alichagua sare hii ya Scotland kwa sababu sare hii haijawahi kuonekana mjini mwake. Kwa hivyo aliichagua ili iwe gumzo na pia ajigambe nayo.
The reason why the client chose this attire, this Scottish wear, is because this Scottish wear has never been to his town before. So he chose this to be a talk of the town, because it's going to be a talk of the town. At the same time, he's going to boast with it.
Tangu alipojipatia umaarufu ulimwenguni, Benjamin Aidoo hukosa hata muda wa kulala. Anatumia muda mwingi akizungumza na wateja kwenye simu na kufuatilia kazi zijazo wanakohitajika kwenda. Nchini Ghana, matanga ni shughuli muhimu na haijalishi hugharimu kiasi gani. Huduma ya utumbuizaji wa kundi la Aidoo imetoa nafasi muhimu ya ajira kwa vijana.
This fame has brought me more
Umaarufu huu umesababisha vijana wengi kuajiriwa.
guys to employ.
Ninawaajiri vijana zaidi kwa sababu kuna ukosefu mkubwa wa ajira hapa.
Employment
Kwa sasa nina zaidi ya vijana 100 wanaofanya kazi nami.
I have
95 ni wa kiume, 5 ni wa kike.
95 are male, 5 are female.
Lakini hutumai tu kuwa hutacheza nao wakati wowote hivi karibuni.
Stay safe.
Kuwa salama, la sivyo ujue tuko hapa na tutacheza densi na wewe.
Punde tu janga la korona litakapomalizika, Aidoo anatumai kwamba atasafiri kwingi ili kufungua biashara ya utumbuizaji matangani katika mataifa mengine ili waombolezaji wapate huduma yao ya densi wakibeba jeneza.
Go on.